Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Naam, tayari upande wa Feisal Salum wanatoka kwenye gari kwa ajili ya kuelekea kwenye shauri lao na Young Africans. Feisal Salum mwenyewe anaonekana
Cha msingi ni kesi ile anaomba kuvunja mkataba ambao tayari imeshasikilizwa na TFF na kutoa maamuzi. Kwa hiyo mapingamizi yetu tumeyasikiliza, tunasubiri maamuzi.
Au wamesema mpaka lini?
Muda wote tutakuwa tayari.
Mmeridhika na namna ambavyo jambo limekwenda?
Yes, tumeridhika sana.
Unadhani Yanga mtapata haki yenu katika hili?
Yeah, tutapata haki yetu, tutapata haki yetu kwa sababu TFF ana mamlaka ya kufanya maamuzi, tutapata haki yetu.
Okay.
Pengine kuna kitu cha tofauti kinakwamisha jambo hili mpaka sasa, nyie kama viongozi mnavyoona linakwenda?
Amna tu ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara ya kwanza walifungua hii kesi, mara ya pili wakaomba review, mara tatu wakarudi na kitu kile kile. Kwa hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuliweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hili swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka walionayo sasa hivi ni CAS. Inabidi waende CAS, lakini hapa kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Unarudia tena hapo, umesema kwamba
Kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Kinachotakiwa kufanyika
Waende CAS tu, ndio njia pekee
au waweze kurejea kwenye club mchezaji
akitaka, lakini Faisal ni ndugu yetu, ni mdogo wangu, na muda wote akija klabuni sisi tunamkaribisha kwa ajili ya akitaka kuondoka, kama tulishasema kwenye msimamo wetu kwamba akitaka kuja kuondoka aje tu, tunamkaribisha alete ofa mezani, sisi tunamruhusu aondoke, sio kwamba tunamng'ang'ania, lakini ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzangu, inaniuma kuona kwamba yuko nje ya mpira muda mrefu.
TMTV maiki jamani, unaangusha.
Kwa hiyo mimi kama kaka yake namshauri tu atumie busara zaidi, aje mezani, sisi sio maadui. Mimi naongea naye mara nyingi, shauri kama mdogo wangu. Kwa hiyo akija, sisi tutamsaidia tu aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine, kwa sababu hali iliyopo ni kwamba anaona kwamba hawezi tena kucheza Yanga.
Okay, hili ni funzo pia kwa wachezaji wengine na imefundisha nini kwenu club kama club?
Tushushe maiki jamani.